Juu yangu, juu yangu, agano lolote lililohusisha kafara ya mtu, kafara ya mnyama, kafara ya ndege, kwa jina la Yesu nina uhai wenye nguvu zaidi kuliko uhai wa kuku na kuku, wa mtu wala mbuzi wala kondoo wala ng'ombe. Uhai wa Yesu ninao kupitia damu yake. Nina uhai wa Yesu, nina uhai wa Yesu, nina uhai wa Yesu kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za makafara, damu zilizomwagika Dar es Salaam, damu zilizomwagika Dar es Salaam, na kwa mamlaka za rohoni kupitia hizo damu zimewapa ustawi wale watu waliotoa na kumwaga hizo damu, zimewapa utajiri, zimewapa mafanikio, zimewapa nguvu, zimewapa mamlaka. Na mimi ninayo damu ya Yesu Kristo, natangaza hiyo ndiyo damu ya upatanisho. Najipatanisha na fedha zilizoko Dar es Salaam, najipatanisha na hazina za Dar es Salaam, najipatanisha na afya njema, najipatanisha na familia ya baraka, najipatanisha na hatima njema kwa jina la Yesu, najipatanisha na ajira, na ajira, najipatanisha na ajira, na ndoa, na ndoa, na ndoa, utajiri, utajiri kwa damu ya Yesu. Nasimamisha agano jipya mbele ya maisha yangu na mbele ya maagano mengine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu ninauita utajiri, naiita fedha, najimilikisha katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa utangaze sasa, hebu tumia damu ya mwana kondoo, haribu kabisa kila agano lililokamata maisha yako. Yamkini umefungwa, kuna nguvu ya agano linazuia mafanikio yako, kwa sababu yale mafanikio yameruhusiwa kwenda kwa watu wengine, ule utajiri umeelekezwa kwa watu wengine, mashetani yamepokea damu ili kuzuia usifanikiwe. Angalia, mashetani yamezuia usiolewe wewe, maana yamepokea damu, yamepokea damu, yamepokea damu. Yamkini kuna watu wamemwaga damu ili kudhoofisha kanisa. Kuna watu wameenda kwa waganga, kanisa la Pentekoste liondoke Mwananyamala, wanatupigia kelele, kanisa lihame. Wamepeleka ng'ombe, wamepeleka kondoo, wamepeleka mbuzi, yamkini hata kafara za watu, ili madhabahu ya hapa iwe dhaifu, iwe madhabahu ya hapa iwe dhaifu, kumdhoofisha mchungaji wetu. Yamkini mchungaji wetu wamemtamkia maneno mabaya, wamemtamkia maneno ya kuhama Mwananyamala, kuhama Dar es Salaam, wametamkia maneno familia yake, wametamkia maneno uhai wake, kwa jina la Yesu aliye hai. Niko hapa sasa kukusaidia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jiondoe, jiondoe kwa jina la Yesu. Ondoa nafsi yako, iondoe nafsi yako kwenye kila agano lililofanyika kwa wazi ama kwa namna ya siri. Nimeona kuna mtu haombi pale, nimeona kuna mtu haombi pale. Hebu pigania kwa jina la Yesu, damu ya mwana kondoo Yesu, kwa damu ya mwana kondoo natangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaharibu kila agano, naharibu kila agano, agano linalohusisha sauti ya damu, agano linalopewa uhai na damu, agano lolote linalopewa uhai na damu, iwe damu ya watu, iwe damu ya wanyama, iwe damu ya mbuzi, kwa jina la Yesu Kristo, lile agano liharibike, lile agano liharibike, agano lililobeba agenda ya kuharibu maisha ya mwanamke huyu, maisha ya mwanamume yule, lile agano lililobeba sauti ya kuzuia mafanikio, kuzuia ustawi, lile agano linalosema asifanikiwe huyu, asipate mpenyo huyu, lile agano linalosema asiolewe huyu, lile agano linalosema ufe mapema, ufe ukijana, ufe mapema, lile agano linalosema uharibikiwe, uchanganyikiwe, lile agano linalosema kanisa liwe dhaifu, natangaza kwa sababu tuna damu ya Yesu. Nazungumza haya, natangaza, natamka ya kwamba kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya agano jipya, kwa nguvu ya Agano jipya, kila agano lililofanywa na mababa zako, lililofanywa na mababu zako, maagano yoyote yamefanywa na mashangazi, agano lolote liharibike sasa kwa jina la Yesu. Nasema liharibike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liharibike agano lote, na haribu, na haribu, na haribu maagano yaliyofanyika makaburini, maagano yaliyofanyika kwenye migomba, maagano yaliyofanyika kwa mganga wa kienyeji, kwenye milima, kwenye misitu, hayo maagano kwa jina la Yesu. Agano lililofanywa likahusisha watoto, likahusisha mke, likahusisha mume, lile agano lililohusisha mzazi ili wawe matajiri, ili wawe na fedha, wawadhoofishe wengine, na haribu hilo agano linalowafilisi watu, na haribu lile agano linalowapa utajiri watu, na liharibu hilo agano linalowapa mafanikio kwa damu za watoto wao, kwa damu za wazazi wao, kwa makafara. Wameweka maagano na mashetani, wameweka maagano na mizimu, na haribu hizo hao, na haribu hayo maagano kwa jina la Yesu aliye hai. Maagano yoyote yaharibike mbele yako, yasiwe na nguvu mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kama yamefungwa mafanikio, kama yamezuiliwa mafanikio, kuna maagano yamefanyika kwa siri, wakapeleka jina lako kwenye hayo maagano, wamepeleka jina lako kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu, na kutoa huko kwa jina la Yesu. Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza, naiondoa nafsi yako kwenye vifungo vya kiagano, nafungua nafsi yako kwenye vifungo vya kiagano, nafungua nafsi yako kwenye vifungo vya kiagano, nafsi yako itoke kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka kwenye muunganiko wa maagano, kwenye muunganiko wote wa kiagano kwa jina la Yesu. Nasema Dar es Salaam ni yetu, nasema Tanzania ni yetu. Utajiri ulioko Tanzania Bwana ametupatia kwa damu ya mwana kondoo. Najipatanisha na hazina zilizoko Dar es Salaam, hazina zilizoko Tanzania, hazina njema zilizoko Tanzania. Najipatanisha na hazina hizo, najipatanisha na hazina hizo njema zilizoko Tanzania kwa jina la Yesu. Walionena mauti juu yako kwa nguvu ya kiagano, natangaza hutakufa, bali utaishi kwa damu ya Yesu. Utaishi kwa damu ya Yesu, utaishi kwa damu ya Yesu. Kwa agano hili jipya utafanikiwa. Mikono yako imebarikiwa. Nasema mikono yako imebarikiwa. Nasema mikono yako imebarikiwa. Barikiwa, fanikiwa kwa damu ya Yesu. Fanikiwa kwenye biashara zako kwa damu ya Yesu. Kawe kichwa kwa damu ya Yesu, sio mkia. Kwa damu ya Yesu na kumilikisha ofisi, kwa damu ya Yesu na kumilikisha ajira, kwa damu ya Yesu na kumilikisha mume sahihi na mke sahihi, kwa damu ya mwana kondoo Yesu, kwa damu ya Yesu na kumilikisha na kufanikisha kwa damu ya mwana kondoo. Maadamu damu ya Yesu inanena mema, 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 inene mafanikio, inene ustawi kwenu kwa jina la Yesu. Bidii yako ikupe mafanikio, bidii yako ikupe utajiri, bidii yako ikupe kumiliki, bidii yako ikupe kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema bidii yako, na wewe unanitazama nyumbani, bidii yako ikupe mafanikio. Ninavunja kila agano, navunja kila agano lililofanywa na baba zako. Umefungwa kwenye agano la mababu kwa damu ya kondoo, kwa makafara ya wanadamu, lakini nasimamisha agano la damu ya Yesu. Natangaza uishi, hautakufa, hautakufa, hautafilisika kwa ajili ya damu ya Yesu inanena mema. Umebarikiwa kwa jina la Yesu, umebarikiwa wewe, umebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ora baba shora boko lori tora babo bobos.
Kuna vitu vinapita kwako vinaenda kwa wenyewe. Kuna vitu vinapita kwako lakini vinaenda kwa wenyewe kwa sababu ya agano lile, damu ile. Vinapita kwako vikai, vinapita kwako vikai, maana pesa inaitwa kwao, maana pesa inaitwa na sauti ya makafara. Na mimi nasema kwa damu ya Yesu nazuia fedha yoyote itakayokuja kwako isiende kwao. Fedha ni ya kwako, ufanikiwe wewe. Rosha baba baba, kila chema kitakachopita kwako ni cha kwako. Kila chema kitakachopita kwako ni cha kwako. Kila chema kitakachopita kwako ni cha kwako. Kila chema hautanyang'anywa kwa sauti za damu ya mbuzi, hautanyang'anywa kwa sauti ya ndugu zao, hautanyang'anywa kwa sauti ya kondoo na kuku. Damu ya Yesu. Najiondoa kwenye kila aina ya agano, najiondoa. Hilo agano liwe dhaifu. Nataka nikufundishe vita kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe vita kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, haiwezekani Yesu amwage damu halafu tubaki kama tulivyo, maana sisi ndio tumesimama na agano lenye nguvu. Haiwezekani tukawa hivi tulivyo. Sisi ndio tumesimama na agano lenye nguvu. Wewe ndio umesimama na agano lenye nguvu. Nasema tumesimama na agano lenye nguvu. Sisi ndio tumesimama na agano lenye nguvu. Sisi tumesimama na agano lenye nguvu. Lazima uitetee nafsi yako, lazima utumie nguvu kuinusuru nafsi yako, lazima ujiondoe kwa nguvu. Iko damu ya Yesu. Nasikia sauti ya damu ya Yesu inasema umebarikiwa mwanangu. Sauti ya damu ya Yesu inakusaidia nyuma yako, pambana. Damu ya Yesu inaongea nyuma yako, pambana, fanya bidii, tia bidii. Nyuma yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Nyuma yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, nasema nyuma yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Nasema nyuma yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Pambana, pambana. Nyuma yako kuna sauti ya damu. Nyuma yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Nyuma ya biashara yako, nyuma ya huduma yako, nyuma ya kanisa, nyuma ya kazi yako, nyuma ya ndoa yako, nyuma ya uchumba wako, kuna sauti ya damu ya Yesu. Kuna sauti ya damu ya Yesu. Wewe unasimama na agano lenye nguvu. Sauti ya damu ya Yesu kubebe. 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 Sauti ya damu ya Yesu. Nyuma ya biashara yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Nyuma ya ndoa yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Nyuma ya masomo yako kuna sauti ya damu ya Yesu. Nyuma ya uzao wako kuna sauti ya damu ya Yesu. Wewe ni mshindi, umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Usiporwe kwa jina la Yesu. Sauti ya damu ya Yesu hailinganishwi na sauti ya damu ya kondoo. Sauti ya damu ya Yesu hailinganishwi na sauti ya damu ya mwanadamu yoyote. Sauti ya damu ya Yesu hailinganishwi na sauti ya kondoo, wala kuku mweusi, wala kuku mwekundu au mweupe. Sauti ya damu ya Yesu ina nguvu. Pana na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua vifungo vyote vikuachie, vifungo vya kiagano vikuachie kwa jina la Yesu. Mawakala wa kishetani, mapepo na majini, natangaza moto, moto juu ya mashetani, moto juu ya majini, moto juu ya mawakala wa maagano ya kishetani, juu ya mawakala wanaosimamia nguvu ya maagano ya kishetani. Natuma moto, moto juu ya mawakala wa shetani, wakuachie, wakuachie, wajumbe wa ibilisi wakuachie kwa jina la Yesu. Maisha yako yaachiliwe, nyumba yako yaachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu.
Usiruhusu, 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 usiruhusu kwa jina la Yesu. Nasema usiruhusu, usiruhusu vitu vyako kwenda, usiruhusu vitu vyako kuondoka, usiruhusu kunyang'anywa. Nalinda biashara yako kwa damu ya Yesu. Nalinda familia yako kwa damu ya Yesu. Tunasimamisha hapa kwenye kanisa na madhabahu yetu inayoifunika damu ya Yesu, na mchungaji wetu tunamficha ndani ya damu ya Yesu. Hii ndio damu inayonena mema. Hakuna vita itakayoinuka ikafanikiwa, hakuna silaha itakayofanyika ikafanikiwa, hakuna mabaya itakayoinuka ikafanikiwa. Sauti ya damu inakutetea. Nasikia sauti ya damu ya Yesu inakutetea. Sauti ya damu ya Yesu inaingilia kati. Sauti ya damu ya Yesu Kristo inaingilia kati, inashindana na sauti zingine, inashindana na sauti zingine. Sauti ya damu ya Yesu inashindana na sauti za damu zingine. Sauti ya damu ya Yesu inashindana na sauti zingine. Vitu vyako havitakamatwa, nafsi yako haitaendelea kushikiliwa na damu zingine. Sauti yako, maisha yako hayatashikiliwa na sauti, hayataendeshwa na sauti za damu zingine, bali damu ya Yesu, bali damu ya Yesu. Na kusimamisha kwenye agano jipya, na kusimamisha kwenye agano jipya, agano la damu ya Yesu. Biashara zako zitastawi. Nasema utafanya biashara utafanikiwa, utafanya biashara utastawi, utaapply kazi utapata, ajira iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ajira iwe kwako, mafanikio yao kwako. Usitawi Dar es Salaam, usitawi unakoishi, usitawi mikoani, usitawi mashambani. Bwana akustawishe. Umebebwa na sauti ya damu. Hutakufa sasa, nasema hutakufa wewe. Yako maagano yanadai mauti yako, yako maagano yanatafuta roho yako. Hutakufa kwa damu ya Yesu, hutakufa. Natamka hapa, hutakufa. Mimi ni mjumbe wa agano jipya katika damu ya Yesu. Nasema hutakufa kwa nguvu ya damu ya Yesu, hutakufa, utaishi. Kansa haitakuwa, ajali haitakuwa, presha haitakuwa kwa jina la Yesu. Kisukari hakitakuwa, hakitakuwa. Wanda bakara tosena moti nina matatarabos korita mayonda bobosa laikata samayando lekendekete senda likata sakaboborita. Tunayo damu inayonena mema kuliko damu ile ya Habili. Hatutakubali kupoteza urithi wetu, hatutakubali kupoteza urithi wetu kwa sababu ya sauti ya maagano ya kishetani yanayopiga kelele kwenye ulimwengu wa roho. Hatukubali sasa, maana tunayo damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kweli inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hey, inanena mema. Hey, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Yo, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nyumbani inanena mema. Ofisini inanena mema. Shuleni inanena mema. Inanena mema. Kwenye ndoa inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu.